Guys, welcome back to the leading online media city Iyano Show KE. Na hapa niko na Van TV Media favorite channel, hapa ni kwa Lady Jay TV. So tuko hapa na jamaa mmoja ambaye pale kwa mtandao sana wanaweza wakimjua sana. Tuweze kumpiga naye story moja mbili tatu, lakini kwa siwezi kumtambulisha sana, ile mwenyewe ajitambulishe yeye mwenyewe ni nani. Karibu bro.
Asante sana.
Yes. Kwa majina ndo nani?
Kwa majina mimi naitwa John Mukalia. Mimi ni mkaaji wa Changamwe.
Yes.
Nasimama MCA Mikindani Ward. Na nimekuwa hapa kwa muda tu. Nimekuwa hapa kwa muda wa miaka 20 sasa, kutoka 2001 mpaka sasa hii niko hapa.
Acha mshike.
Yes.
Jana tumeweza kukutafuta ili tupige naye story kidogo. Jana tuliweza kuona ilikuwa endorsement ya Raila Odinga. Serikali ya Kenya imeweza kumwendorse rasmi kama candidate wa AUC. Kile kwanza tukiangalia ile story pale, ile matayarisho nini nini. Je, kulienda vizuri jana kweli?
Kusema ukweli kulienda mzuri, na kuna kitu kimoja president wetu alituambia ya kwamba huyu mzee mimi ndio nitamtoa katika siasa za Kenya, na ni kweli ni dhihirisho kwamba jana ameweza kumuondoa katika siasa za Kenya, ampeleka siasa zingine za Afrika mzima. Ilikuwa ni mzuri sana na ni sherehe ilifana sana na tulifurahia kama Wakenya, sababu Raila Amolo Odinga amekuwa mzee wetu hapa miaka mingi, ametumenta kisiasa, amepigania demokrasia ndani ya hii nchi.
Yes.
Kwa hivyo sisi ni watu ambao tuko nyuma yake na Wakenya wote, regardless of which party, which community, where you are, which dini yako, we are supporting him fully.
Yes.
Yes.
So kinaa jana kilitokea pale Mheshimiwa Rigathi Gachagua kaja kumtupia maneno ya sifa sana Raila Odinga. Lakini nilikuwa pale nyuma nilikuwa naona mara alikuwa anamkashifu sana, anasema amefunga njia zote za State House, haizi ingia ndani. Kio ile speech yake, je, ilikuwa controversial ama ilikuwa yani anaisema kutoka kwa moyo wake?
Kusema ule ukweli, ile maneno iliyokuwa inaongewa na Rigathi Gachagua zamani ama hapo nyuma ilikuwa ni maneno ya kisiasa. Hawajawahi kuwa na grudge na Raila. Unaelewa? But when you are in politics, lazima ufight the opponent. So Rigathi Gachagua alikuwa anamfight the opponent wake ndio asiweze kuwashinda. Na Rigathi Gachagua ni kiongozi na amekuwa katika serikali, amekuwa katika system miaka mingi. Amekuwa DO, amekuwa DC, amekuwa PA wa former president Uhuru Muigai Kenyatta. He has been the system. So he knows Raila better than me. So yeye kusema ya kwamba anaunga mkono Raila Amolo Odinga jana kwenda AU chairman, mimi naona ilitoka katika moyo wake. Sababu kitu ya kwanza aliona ya kwanza kwamba yule mtu amekuwa akiwasumbua kisiasa Kenya hii ameweza kuondokea. Sasa itakuwa ni rahisi kwao kuweza kupigania kiti ya president na kuweza kupata bila taswishi yoyote. Kwa hivyo yeye kuwa mbaya na ilikuwa ni kutoka moyoni mwake. Yes.
Labda pale ile sherehe yote ya jana. Tuweza kule kuingia kwa wale wageni waheshimiwa kutoka kuna wale Museveni, kuna Mama Suluhu, tukaona pale kutoka Djibouti. Kiwe labda ukiongelea muktasari tu kidogo ile sherehe yote mzima ulionaje jana?
Sherehe ilikuwa mzuri hata kama kwamba kiliongewa kizungu kingi, ikawa dada yetu Samia Suluhu, rais wa Tanzania, hakuelewa kizungu sana, lakini sherehe ilikuwa nzuri.
Lakini pia aliongea Kizungu
Sijawahi sikia Samia Suluhu akiongea kizungu. Labda jana alifanya kuumauma tu kidogo, lakini hana ufahamu mwingi
ama aliandikiwa? Aliandikiwa.
wa kizungu. Na tunajua nchi ya Tanzania kutoka Julius Nyerere Kambarage, kutoka hao waliokuwa the former presidents, hawajawahi kuwa na ufahamu sana wa kizungu. Mambo yao ni Kiswahili tu. Yes.
Kwa hivyo wewe ulishangaa sana Mama Suluhu kuongea Kiswahili jana, Kizungu jana.
Nilishangaa sana kuona Mama Suluhu kuuma kizungu. Hata kama akifahamu, lakini alijaribu tu kidogo. Si mbaya. Hii ilikuwa ni mzuri.
Yeah. Turudi sasa pale kwa Mheshimiwa Museveni, aliweza kumkashifu sana Babu Owino kwa kuzua ghasia kule nchini kwake Uganda. Kiwe labda ni ukweli ama ni maneno tu alikuwa anasema pale?
Museveni kitu ya kwanza alipata serikali kutoka msituni. Aliingia msituni ndiye akapata serikali, akamuondoa Obote. Na kusema ule ukweli, Museveni hiyo miaka yote amekaa kwa serikali zaidi ya miaka 40 akiwa rais, hajawahi patana na changamoto kama zile ziko katika hii generation tuliyoko nayo. Sasa Museveni kuja kufight Babu Owino. Babu Owino, it's a new generation. Babu Owino is young than Bobi Wine. So Museveni asijaribu kupiga kichaka, yeye ni atulie, amalize tamu yake, aachie vijana. Babu Owino sio yeye alikuwa amesimamisha Bobi Wine. Babu Owino sio yeye alienda kuleta Gen Z kuandamana Uganda. Unaelewa? Ni wakati umefika wa kubadilisha serikali na viongozi ambao wamekuwa miaka mingi na kuleta viongozi wengine. Tunaelewana hapo? So mimi sioni kuna haja gani Museveni kuja kupiga Babu Owino. Babu Owino ni kijana yetu na tuko naye tunampenda. Yes.
Labda zile vurugu za kule Uganda, alihusika huyu Babu Owino ama ni ilikuwa tu propaganda zake?
Babu Owino mimi sioni kama alikuwa mmoja walioleta vurugu Uganda. Babu Owino kwanza ni kijana mdogo, ameingia kwa siasa the other day. Nafikiri sasa ndiye ameserve kama 10 years akiwa mbunge. So hawezi kuwa na mbavu ama pesa ya kuweza kumobilize vijana wa Uganda kuweza kuandamana. Ni kama vile tu hapa Kenya. Hapa Kenya ni vijana wenyewe walijitokeza wakasema ni Gen Z wanataka kuandamana with nobody influence. So Museveni awache kuwa na pupa na hii maneno. Amezeeka, tunampenda, ni mzee wetu. Awache kupiga vijana, aende polepole nyumbani, amalize tamu yake, aende nyumbani, awachie vijana kazi. Simple. Yes.
Labda pale wewe ile jana ungemtegemea Museveni angeongea nini labda kabla hata angemguzia pale Babu Owino, maana sherehe yote ilikuwa kuhusu Raila Odinga.
Unajua kitu ya kwanza, hata nimeshangaa sana kuona Museveni anasupport Raila Amolo Odinga. Sababu Raila Amolo Odinga na Museveni wamekuwa pamba na moto kutoka Museveni alipokuwa rais, na ikawa wanarushiana cheche za maneno baina yake Museveni na Raila Amolo Odinga. So hata hizi hii kuja kusupport Raila Amolo Odinga, naona tu amemsupport kwa vile amealikwa na President William Ruto, lakini sio kupenda kwake, sababu Museveni ndio alikuwa amesimamisha Uhuru katika hii position ya AU. Ama ukumbuki wewe Uhuru alikuwa anataka kusimama AU? Alikuwa anataka kusimama na wenye walimpropose awe chairman wa AU ni Museveni akiwa mmoja. Kwa hivyo alikuwa hataki mambo ya nani? Ya Raila Amolo Odinga. Lakini kwa vile Uhuru alijiondoa, Museveni akarudi kusupport Raila Amolo Odinga kwa kuombwa na His Excellency the President of Republic of Kenya William Ruto. Kwa hivyo haikuwa kutaka kwake.
Labda huyu Museveni labda aliona nini kwa nini kwa ama hiyo ugomvi wao na Raila huo unatokea wapi? Labda na hataki Raila akuwe president ama ni vipi?
Unajua Museveni nakwambia alipata serikali kutoka msituni, na Raila naye amekuwa trained last year. Raila amekuwa ni mtu ambaye anaweza kupindua serikali. You remember Raila akipindua serikali 1984 na akakiri ya kwamba amepindua, yeye alikuwa mmoja wa wale ambao walipindua serikali 1984. So Museveni amekuwa akiona huyu mtu akawa kiongozi ndani ya Kenya, na unajua Kenya it's a popular country in the world, anaweza kumpindua akiwa Uganda. Na unakumbuka wakati wa Idi Amin, wale watu ambao walikuja kutoa wale wa Israeli ama wazungu walikuwa wameshikwa, wametekwa nyara wakati wa Idi Amin, maneno ilitengenezwa hapa Kenya, ndio wakaenda wakamuondoa Idi Amin. So Kenya imekuwa ni nchi ambayo inaangaliwa not even in Africa but dunia mzima. Yes.
So pale jana kwa hiyo sherehe, tuko bado kwa ile sherehe ya Mheshimiwa Rais Raila Amolo Odinga kwenda AU. Kiwe kimtazamo wako, labda Hawa viongozi ambao walikuja pale kumuunga mkono walikuwa wanamaanisha ama inaweza kuwa ule wanapiga tu kelele tu na Mheshimiwa Raila Odinga aweze kufail ile kwenda AU?
Kusema huru ukweli, mimi nilipoona wale viongozi waliokuja hapa, alikuja Museveni, akakuja Samia Suluhu, akakuja Prime Minister, former Prime Minister wa Rwanda, akakuja I think mtu wa Somalia. Hizo ni nchi zile ambazo zimetusurround here. Na kusema huru ukweli, kwa vile sisi ni majirani wema, hawangelikataa kuja, lakini kuna kazi ya ziada ndio Raila Amolo Odinga aweze kupata hii kiti. When we are talking about AU, we are talking about 54 countries ambazo Raila Amolo Odinga ataweza kuconvince waweze kumpigia kura. Unaelewa? So tukiangalia ndugu yetu hapa, kuna mmoja ameingia wa Djibouti. Alipeleka makaratasi yake ikiwa imebaki 3 hours muda ufungwe wa kurejesha makaratasi. Na alipopeleka makaratasi, hapa kuna siasa mbili. Kuna siasa ya wale watu wanaegemea Russia na kuna siasa ya wale zile nchi zinaegemea Amerika na Israel. Tunaelewana hapo? Unakumbuka, if you press back your mind, ya kwamba hata president alitaja ni kama Russia ilikuwa imehusika na ile maandamano ilikuwa hapa ya GNC. That means, na ukiangalia Afrika hii, zile nchi nyingi, at least nchi kama 19 ni zile ambazo zinatawaliwa ni ziko na ni wa dini ya Kiislamu. Tunaelewana hapo? Na hizi nchi zote hawasupport mu Amerika sababu ya kusupport mu Israel kupiga Gaza. Wanasupport Russia na wanasupport South Africa. So kuna mgawanyiko mkubwa na itakuwa ni tufanye kazi ya ziada kuweza kumpigia debe Raila Amolo Odinga aweze kupata, sababu yeye wale wako ng'ambo ile wanasema ya kwamba Raila Amolo Odinga anaungwa mkono na Amerika na Israel, ambao rais wetu ndiye anaunga mkono, si ni kweli? So hapa ni tutafanya kazi ya ziada, na mimi namuomba rais wetu William Samoei Ruto avae viatu sports shoes na ingie Afrika nchi kwa nchi akiomba kura mwenyewe, akiombea Raila Amolo Odinga. Kama hatafanya namna hiyo, mimi naona hapa kutakuwa na kisungumkuti na huenda baba asikose hapa asipate hii kiti. Hiyo nakuambia ukweli.
Tatizo kubwa saizi ni pale West Africa.
Yes.
Maana pale West Africa kuna dini ya Kiislamu na kuna dini ya iko dominate sana dini ya Kiislamu.
Yes.
Na sisi huku East Africa sana most of us ni Christians. Je, Raila atatoboa kule West Africa kuwa convince wale wampigie kura?
That's a problem. Nimekwambia ya kwamba hao hizi nchi za West Africa ni wa dini ya Kiislamu, na hii dini yote za Kiislamu hawaungi mkono Muamerika, ambao sisi rais wetu aliunga mkono Muamerika. So itakuwa ni ngumu, na sijui tutatumia mbinu gani tukuweza kuwashawishi waweze kupigia Raila Amolo Odinga kura, sababu wale wanasapoti Muislamu. Na usione kama ni mchezo wakati huyu jamaa wa Eritrea amekubalika, huenda wakapiga kura wakapigia yule wakaaza Raila Amolo Odinga, na ni nyingi. So tutakuwa na kibarua kigumu.
Naona serikali ya Kenya imeweza kutoa hata jet na some members wa kumsaidia Raila Odinga. Kiwe labda ile nguvu zote ingeelekea West Africa ama ingeelekea huku South Africa.
Kusema ukweli, ukikumbuka the former president Uhuru Muigai Kenyatta alipigia campaign Amina Mohamed, you remember very well, na alitembea Afrika mzima, and at the end of the day Amina Mohamed alianguka. Tunaelewana? Sababu nchi za Kiarabu ama za Kiislamu, they never support America. That's the problem. Are you getting my point? So hii kutoa jeti ni sawa, tunamuunga mkono. Atoe jeti, atoe chopa, atoe ndege kubwa kubwa, atembee Kenya, dunia, Afrika mzima. Naona itakuwa ni ngumu kidogo.
Labda Mungu tu atusaidie.
Kimtazamo wako, labda tungetumia njia gani labda kwa convince West Africa?
Ni kutoka pale mwanzo rais wetu William Samoei Ruto angelisupport America, angelisupport Israel, angelijitenga na zile nchi za Amerika na Israel, aungane na hawa Russia na aungane na South Africa. You know, now in Africa we have only two powerful countries. We have Kenya and South Africa. The South Africa, it's on the other side. Kenya is in this side. So there's a conflict in between Africans. Tunaelewana hapo? So mimi hapa ni Mungu tu tunaomba. Mungu aweze kusaidia baba apate hii kiti.
Na ukiangalia rate kabisa yako, unampa ngapi huyu Raila Amolo Odinga kushinda ile kitu ya AUC?
Kulingana na sheria iliyowekwa Kiafrika ni kwamba akipigiwa kura 30, inchi 35 kwenda juu zimpigie kura, atakuwa ameshinda. Na huenda tukaenda runoff, tukaenda mara mbili, tukarudia kura mara tatu. Sasa pale ndio kuna shida, tukirudia kura tena, unajua Waislamu watapigia Muislamu wenzao. And they are many. Let me tell you, hakuna mwenye wacha nikwambie, hata wewe mwenyewe unatafutanga ukitafutia watoto wako. Sawa sawa. So wale Waarabu na Waislamu wako pande ile watarudi kwa Muislamu mwenzao. Unaelewa? Sasa Faki ni Muislamu. Si ni kweli? Aliyetoka alikuwa ni Muislamu. Tunaelewana? Because sisi Wakristo ni wandogo hapa Afrika. Na zile nchi za Kiislamu wako na finance, wako na pesa. Tunaelewana? So ni tujipange na kupembeleza hawa watu. Tupembeleze hawa watu wapigie huyu mzee kura. Lakini tusipofanya namna hiyo, mimi nakwambia ukweli ndugu yangu, pole.
Labda ile manifesto ya Mheshimiwa Raila Odinga aliweza kuinini jana, kui launch jana ya AUC. Kio labda unaona kumtazama inaweza convince wale West Africa wakaweza kumpigia kura.
Unajua hata kama alitoa manifesto nzuri, lakini basement ya siasa yake iko wapi? Tunaelewana? Basement ya siasa yake iko wapi? Hawa watu wataweza kumtrust? Tunaelewana? Na yale aliyotaja jana, Amerika na hizo nchi zingine za pande hiyo wataweza kumtrust? Unaelewa? So ni ngumu, ni ngumu. Ni ngumu. Unajua hii ni siasa bwana. Hii ni siasa, ni kama ni siasa kama ile ingine. Unavuta upande wa kwako.
Sasa wewe kupitia ile manifesto ya Raila Odinga, percent ya huyu Mheshimiwa Raila Odinga kushinda AUC, wewe unampa ngapi out of 10?
Mi hapa kulingana mahali tuko sahihi nampa 3 bado.
3.
3%. Bado hakuna kazi amefanya. Sababu walikuja hapa ni chai, walikuja wakakunywa chai nzuri hapa Kenya. Marais wale waliokuwa hapa ni wanne. Hata wengine hawakufika, walifanya kutumana. Hao wengine hawakukuja sababu tulikuwa tumeambiwa wanakuja marais 19. Walikuwa wapi? Na ni kwa nini walikosa kuja? Unajuaje mafikira yao wako upande gani? Tunaelewana? Hii ni siasa, ni kama kadi, unageuza pande hii unaficha. Nakwambia tuko na wewe na kumbe mimi kadi yangu ni mahali ingine. So hii wanga iko namna hiyo. So tuko na kibarua ya kufanya hapa.
So wewe unasema kwamba Raila ajipange kabisa, na asipojipanga last minute anaweza geuziwa kadi.
Hiyo tu ni ajipange, na sio Raila peke yake, na serikali ya Kenya ijipange, sababu Raila akipata ni kama serikali ya Kenya yote na Wakenya wote wamepata. Ni tujipange, tufanyie Raila kampeni. So far we are done na tuko percent 3. Tunataka kusikia ameteremka, ameenda Morocco, Tunisia, hizo hizi zote za Kiarabu. Rais wetu mwenyewe akanyange mwenyewe, aombe kura akiombea Raila Amolo Odinga. Akiachilia baba sasa amezeeka bana. Hawezi ile mbio ya hii nchi zote.
Mpaka achie huu kijana Ruto ndiye anaweza tembea tembea. Si kuona hata jana yeye anasifiwa, yeye amelala tu sababu mzee unajua kidogo miaka imeenda. Miaka 80 sio mchezo. Yes.
Lakini tumeona huyu mwenye alikuwa successor yake, mwenye anataka kumrithi sasa Obasanjo, pia naye aliweza kumsifia sana. Je, yeye kutembea na Obasanjo kule Nigeria ama kule West Africa kunaweza mpatia at least benefit of doubt?
Obasanjo ni mzee kama Raila na alisimamisha Raila ama alisupport Raila kwa vile alimsaidia wakati alikuwa ameshikwa. So it was personal. Sawa eh? Na sio kumaanisha kwa vile ako na Obasanjo ati South Africa imemkubali ama hiyo Nigeria imemkubali. Obasanjo ni former president. He is not the president of Nigeria. Unaelewa? The decision maker wa Nigeria ni president wa Nigeria, sio Obasanjo. Obasanjo ni mzee tu. Tunaelewana? So ni afanye kazi, awachane na Obasanjo ama watembee na Obasanjo na rais, watembee hii Afrika mzima ndio tuweze kupata hii kiti. Yes.
Na tukimalizia labda kwa Babu Owino, ingekuwa kini wewe Babu Owino, ungejibu aje huyo Museveni?
Kusema ule ukweli, kama mi Babu Owino singelimjibu yule mzee, sababu yule mzee amefikisha umri wa kuitwa guka ama soso ama babu. Singelimjibu sababu ako na haki yake ya kuongea vile aliongea. Singelimjibu na singeli take interest na hiyo maneno yake. Ningeliwachana nao namna hiyo na ikae namna hiyo. Sababu yule ni mzee. Huwezi jibu babako.
Wow, guys, tumekuwa hapa na mzee ambaye anataka UMCA 2027 hapa Changamwe. So kwa maneno kwa mwisho, labda kwa history yote in a nutshell, uweza kusummarize kusema vipi?
Mimi nataka kumalizia nikisema namna hii. Kenya hii sasa baba akishaondoka kuna mwelekeo mpya wa kisiasa. Na tunaona formations za groups na vyama zinafomiwa. Na kusema ule ukweli, mimi kama nimetoka Mlima Kenya, sisi tuko na kingpin wetu sasa anaitwa Rigathi Gachagua. Na Rigathi Gachagua kuna formation wanataka kufanya na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, nataka kufanya formation na huyu Natembeya, Moses Wetangula. So tutakuwa na formation mbili ama vyama viwili vitakuwa strong. Sababu William Ruto atasikana na Raila Amolo Odinga, ashikane na Mudavadi. Rigathi Gachagua naye tumemwambia kama sisi foot soldiers wake atafute Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka wakae naye chini, si ni rafiki? Sasa kama Ruto ameleta baba karibu, kuna ubaya gani Gachagua naye akileta Uhuru karibu na Kalonzo Musyoka? Hakuna ubaya. Na sisi nao waunde formation nyingine and then tuweke uwanjani tuone Wakenya watachagua pande gani. Tunaelewana hapo? So iko namna hiyo.
Asante wa jamaa.